Mambo ya gypsum, kusema kweli, hiyo rasilimali haifaidi watu wa Tana River na hata wewe. Yule ambaye anakuja kuchimba hiyo gypsum ndio anafaidika, anatoa mamilioni ya pesa. Wewe lakini una chochote, hati 100,000 kwa mwezi, 100,000 sio kwa siku, kwa mwezi 100,000, na yeye anaenda anatengeneza mamilioni ya pesa, alafu ardhi inachimbwa, hawarudishi mchanga. Sasa sisi tumefanya hivi. Wiki ile nyingine tulikutana na watu wa mining, tumekaa mara mbili tukaongea. Hivi ninavyozungumza, kampuni zote za kuchimba madini tumesimamisha. Kampuni zote za kuchimba madini tumesimamisha. Mmeshasikia kama amesimamishwa? Mmepata habari? Zote tumesimamisha. Semeni tumesimamisha. Semeni tumesimamisha. Tumesimamisha. Tulipochunguza zaidi ya kampuni 20, hakuna mmoja ako na license halali. Ile wanaita public participation hakuna. Ile wanaita community consent hakuna. Yaani ile idhini na community hakuna. Prospecting license hakuna. Wanafanya kazi kinyume na sheria. Kwa hivyo tumekubaliana na wale wahusika ya kwamba hiyo kazi isimame mara moja, na tumesimamisha, na mpaka tuzunguke tuone tutafanya mikakati gani ili kuweza kurudisha hali kawaida. Lakini hata ushuru ya county hakuna, hata ushuru ya national government hakuna, kwa sababu kama wewe unafanya kazi ya madini inatakikana 60% iende kwa national government, 60% iende kwa serikali kuu, 30% iende kwa serikali ya county, 10% iende kwa mwananchi. Je, kama huyu 10% haupati, county haipati, watu tu wanakuja kupora, wanapeleka Rwanda, wanapeleka Burundi, wanatengeneza mamilioni ya pesa, malori tunaona zinatembea, na sisi hatuna chochote, itakuwa ina faida gani? Kwa hivyo tumesimamisha, and we are very serious on that. Tuko serious kabisa na tutapeleka watu kotini. Kwa hivyo saa hii nimesikia kwamba wanachimba usiku. Ile habari tulipata ni ya kwamba vile wale walivyotangulia walisema wale wanashirikiana kuchimba hizo vitu, wanachimba usiku na tutawanasa siku karibu. Wote tunajua mahali wanafanya kazi, tutawanasa. Sio kuwa tunatafuta wananchi wetu, lakini wale ambao wanapora wananchi wetu ama wanapora rasilimali yetu kiholela, hao ndio tunawataka. Kwa hivyo hao tutadili na wao na mtakuja kuona. Hata sasa tumesimamisha afanye saa hizi, isipokuwa tu ile uvumi tunasikia ni kwamba wanafanya wakati wa usiku, na hata wakifanya usiku kama wao ni werevu, sisi pia tunajua tutadili na wao.